Karamatan wa rizqan halalan wasi'an muyassara. Tuingia kwa Ghazali eh? Adabu ljumua, adabu za Ijumaa. Kila kitu kina adabu yake, na adabu yake ndio kukamilika kile kitu. Ni kitu muhimu sana kuwa na adabu yake. Adabu ya ibada ni muhimu sana. Ile adabu ibada itapomoka ikiwa haina hakuna adabu yake. Ni kama nyumba, wajenga nyumba wewe kwa chuma, kwa mawe, lakini ukitotia mtanga nyumba haiwezi kusimama. Kitu kidogo tu, lakini nataka mtanga. Mawe, chuma zote hazitofaa peke yake mpaka na mtanga. Ndio adabu. Adabu ni lazima uwe na adabu katika kila kitu. I'lam, jua sana, anna juma idun min a'yadi lmuminina, hii ni idi katika idi za waumini. Wa huwa yaumun sharif, na ni siku takatifu. Hata kule kuoga kwamba ni lazima uoge ni kwa sababu ya Ijumaa, si kwa sababu ya swala, ni kwa sababu ya utukufu wa ile siku. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, Mtume asema katika hadithi Imam Malik amepokea katika Muwatta, asema faja'alahu Allahu ta'ala idan lilmuslimina, ameijalia Ijumaa kuwa ndio idi ya Waislamu. Wa huwa yaumun sharif, ni siku takatifu. Kuna mambo, kuna mazaya zaidi ya 100, matukufu zaidi ya 100 ambayo yapatikana siku ya Ijumaa. Ambao kwamba khasallahu taala bihi hadhihi al-umma, amewahusisha Mwenyezi Mungu kwa umma huu peke yake, Almuhammadia. Moja ni wikaya, katika mazia yake ni wikaya, ni kinga ambayo kwamba mtu hupata mwenye kufa siku ya Ijumaa, huwa ile fitnatul qabri haipati. Ile kaburi ina fitna, kuna fitna ndani yake. Basi ukasadifu ukafa siku ya Ijumaa, basi utakuwa ni wikaya. Ndani muna vitu vingi, muna maghfira, muna itqi, manake aljuma ila aljuma kafaratun lima bainahuma. Mtume asema juma mpaka juma hufuta baina yake yale mambo aliyofanya. Kwa hivyo yataka mtu afanye nyongeza sana kwa sadaka na mambo mazuri na kumswalia Mtume. Wafihi, na siku ya hiyo Ijumaa, saatun mubhama, Kuna saa imefitwa. Kama Ramadhani kuna Lailatul Qadri imefitwa, haijulikani lini, na Ijumaa pia kuna saa moja iko mubhama, la yuwafiquha abdu muslim, haipati Muislamu yoyote. Manake yasalullaha fiha, ukamwomba Mungu kwenye saa hiyo, hajatan, ukamwomba haja, illa atahu iyaha, Mungu atakupa. Chochote, ma lam yasal haraman, usimuulize haramu, lakini ukauliza kitu cha halali, basi Mungu atakupa tu. Fastaidda laha yauma alkhamis, yataka uiandalie Ijumaa siku Alkhamis. Wenyewe barao kwambia tahara ya dima dar khamisi, tahara ya dima dar khamisi. Manake ukitaka kuitengeneza tahara ya juma yaanza siku Alhamisi. Fastaidda laha yauma alkhamis bitandhifi thiyabi, kwa kujinadhifisha nguo, wa kathratu tasbihi, kuthirisha tasbihi, walistighfari, na kuleta istighfari. Zile ndio jiki, tasbihi na istighfari ndio jiki za kusafisha. Na imekokotezwa ashiyatul khamisi, usiku wa Ijumaa, manake usiku la khamisi usiku wake. Fa innaha, kwani siku hiyo saatun tuwazi fil fadli, ni kuna saa ambayo kwamba yapelekesha kwenye fadhila, itakupekesha uipate ile saatu yaumil jumaa. Wanwi sauma yaumil jumaa, unuilie kufunga siku ya Ijumaa, lakin maa sabti, lakini ni pamoja na Jumamosi au Alhamisi. Wamefunga Alhamisi kisha ukafunga na Ijumaa. Usiweke Ijumaa peke yake ukafunga, makruh, ni karahatu tanzih, kwa sababu utakuwa huna nguvu za kufanya ibada. Anza Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Wanwi somu yaumil jumaa maa sabti, au pamoja na Alhamisi. Idha fi ifradiha, Kuipwekesha ukaiweka peke yake ya Ijumaa hatukafunga, basi hiyo ni nahyun, imekatazwa. Faidha talaa alaika subh, ikimkia pale asubuhi, basi faghtasil, yataka wewe uji uoge. Waoga kwa sababu ni Ijumaa. Uoge kwa kuenda kuswali Ijumaa, ni kwa sababu ya ile siku. Fa inna ghusla aljumaa wajibun ala kulli muhtalim, ni wajibu kule kuoga, ni wajibu kwa kila mtu. Ai thabitun muakkad, imethubutu kwa kuwa imekokotezwa. Thumma tazayyan, kisha ujipambe, bi ahsani thiyabak, kwa nguo mzuri. Wa bithiyabi lbidhi afdal, nguo nyeupe ni bora. Fa inna ahabu thiyabu ila Allahi taala, ndo Mungu azipenda sana. Ahsanu thiyabi, ndo ikawa hija wavaa nguo nyeupe. Ukitoa kaburini watu wana nguo nyeupe, ukifufuliwa utafufuliwa na nguo nyeupe. Basi ataka mtu awe kutoka sasa avaa nguo nyeupe. Wastamala min atibi, yataka ujitie manukato, usende na vikwapa siku ya Ijumaa, tia mafuta mazuri, watu wasikie harufu mzuri. Mtume asema hubiba ileya min tibi, hubiba ileya, mimi napenda vitu viwili katika dunia yenu, atibu, manukato, wanisa, na wanawake. Atibu ni yale mafuta manukato mazuri, maanake Mtume apenda manukato. Na wanisa ni kwamba awasikitikia sana wanawake, awapa haki sana wanawake, aangalia sana haki za wanawake, si kwamba apenda wanawake kama Cosme na aa. Wabalagha fi tamdhifi, uendelee sana katika kujinadhifisha badanika jamii, mwili mzima, isiyo ni oshe uso tu, kama kila mahali kwa hapa tini huko, kwa kukata nyele, usiwe na manyungururu yale yataka upunguze nyele, upunguze masharubu, upunguze maneno. Tena wasiwaki na upiga na mswaki, mswaki wewe saa zote mwapiga mswaki. Mtume ilikuwa akitoka nyumbani upiga mswaki, akiingia nyumbani upiga mswaki, akiingia kwenye swala ungia mswaki, akimaliza swala yuko na mswaki. Wasaira anuai nadhafa, na nadhafa nyingine, watatbibu raiha, hakisha ajitie manukato na mazuri. Thumma Bakir ila aljamia, utoke tena kwende msikitini kwenye mkusanyiko wa watu mapema sana. Wakad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume, man raha ila aljumuati fi saati alula, mwenye
ثم بكر إلى الجامع واسعا إليها على الهينة.
Eh?
ثم بكر إلى الجامع واسع إليها.
Eh. Uende tena mwendo mzuri haina, si mwendo wa matitu kenda ukama kama ambao una mkojo mkushika. Kuna watu wengine wakienda mwendo rrrr, uende mwendo haina. Fakaanama kabu hiyo tutakoma hapo, namna ya sasa kujiandaa kwenda Ijumaa, yataka tufanye vipi? Wallahu wa rasuluhu alam.
إلى الهينة والسكينة.
Eh?
على الهينة والسكينة.
Wasakina, kwa utulivu na maneno. Watu wengine wakaenda mwendo Allahu akbar, utaona fukuzwa. Ukumbuka Mose Maalim Athumani, Maalim Athumani, utaona labda mikojo na mshika rrrr, alipokuwa kija.